Tukiuge ndikwenda kwaria mũno tondũ wa mathaa atĩ nĩ ndĩmũnyitĩte ũgeni inyuothe.
I want to make one announcement. Our beloved Honorable Kimani Wamatangi and his chairman wetu wa Public Service Board ako hapa, former MCAs pia wako hapa.
Nyitĩrĩire kuma rĩrĩa mũtwe gwatuĩkire MCA nĩetwo makĩria ma ũguo ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngwenda kuga tiga ũguo. Thengiũ mũno na Ngai wa muoyo amwĩke wega.
Ya County Assembly wale walikuwa wanafanya kazi na Thithia, na hapo ndio tumeomba kuimba wimbo moja. Baada ya hapo tutaelekea katika kwaya ya Mbu.
Wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya.
Wĩra gwake maũndũ-inĩ ma andũ. Ararĩ mũtongoria njamba, nĩ aroĩkaine ta mũteti wĩ gatũ mbunge.
Dr. James Nyoro. Karibu Governor.
Vice Chair, Kikuyu Town Council na mwene gĩtĩ Environment. Nĩ atwarirwo nĩ aciari ake kanitha-inĩ wa Our Lady of Rosary Catholic Church Ruku na
We feel very saddened for losing another member of the County Assembly. It was only a year ago, just about 2 weeks, it is exactly 1 year ago when we lost Cyrus Omondi. Today, we are saddened again. Nĩ kwehererwo nĩ Mheshimiwa turendete, Mheshimiwa Thithia. Therefore, we feel very, very saddened.
Fearless, courageous, charismatic, warm, likable, outgoing, sociable, friendly, and a good personality that Honorable Thithia indeed was. We remember with nostalgia when he gave his last moving speech 3 weeks ago in the assembly when he wrote to support the BBI debate and motion, where he spoke in fluent Kiswahili that he loved using in his debates and discourses. We are all going to miss Honorable Thithia in the Assembly of Kiambu, and indeed the entire Kiambu County.
Yeye hawezi kurudia mahali ambapo ameenda, na kwa hivyo tunajua tumempoteza kiongozi, tunajua tumempoteza shujaa. Kwangu alikuwa ni rafiki tena wa karibu ambaye tulipendana sana. Kazi tulifanya pamoja huku Muguga, na ndiposa unaona wodi ya Muguga barabara zimetengenezwa, kazi nyingi zimefanyika Muguga. Na kwa hivyo yangu ni kuleta pole. Mungu awe pamoja nanyi.
Ugonjwa ya corona iko na tuchunge, kwa sababu nikiangalia mimi nikipiga darubini yangu mimi nafikiria ugonjwa hii sio kuisha inaisha, ni kuanza inaanza. We are at the beginning of this pandemic. Na mimi nikiangalia naona kama hatuchungi, pahali tulikuwa Tunasikia huko Italy na kwingineko mwaka uliopita. Mimi naona kama hapo ndio tuko saa hii, na ni kazi ambayo inahitaji kila mtu kushirikiana. Na juzi tulisikia rais wetu alitangaza kuna intergovernmental committee katika county ambayo ni ya gavana na county commissioner. Sasa hii sio tu mambo ya matibabu ama hospitali ama dawa, pia ni kuhubiria watu mambo ya ugonjwa. Na mimi